Sasa Momo, ukasema ndo maana Yanga imeamua kuchukua strikers wawili za ndani, nani na nani hao?
Sasa katika hao mastreka wawili kuna striker mmoja alikuwa ana mtihani kidogo hapa, alikuwa na kesi kidogo hapa. Kesi yake ilikuwa kuna fedha zinahitajika zitolewe kwa huyo striker.
Ehe.
Sasa huyo striker mwenyewe ametoa dola 100,000 mwenyewe kuipelekea hiyo klabu yake, alafu na hiyo klabu nyingine ambayo inayemtaka sasa imetoa dola 100,000 kama signing fee ya kumsajili huyo mchezaji.
Du.
Kwa jumla dola 200,000 zimepelekwa kwenye klabu ya Azam FC, na Azam FC wamesema wamepokea message, wameona message, ila mzigo bado hajauona kuingia kwenye account, ila message imeingia.
Du. Da. Sasa na mwingine?
Mwingine bwana, huyu mwingine amekuwa ni gumzo sana, lakini watu wanatakiwa fahamu kitu kimoja. Huyu mwingine kama atabaki katika klabu yake ya zamani, basi hiyo klabu ambayo alikuwa anahusishwa nayo haikumhitaji. Si umenielewa vizuri?
Sijakuelewa.
Yaani huyu mwingine huyu ambaye amekuwa gumzo sana katika nchi hii. Yaani kama atabaki kwenye klabu yake ya zamani, yani alikuwa nao sasa, kama ataendelea kubaki.
Yaani ni huyo ambaye anafanana na Joh Makini mwamba wa kaskazini. Si ndio huyo unayemzungumza? Joh Makini mwamba wa kaskazini.
Huyo huyo mwamba kaskazini, huyo huyo.
Aha.
Sasa kwani huyo ni mshambuliaji?
Huyo sio mshambuliaji, huyo ni kiungo mshambuliaji.
Si kiungo kisheti. Ah.
Sasa maana yake hiyo klabu ambayo anahusishwa nayo kwenda haikumhitaji, lakini kama itamhitaji basi kuna 99%
Bwana Joh Makini mwamba wa kaskazini anaweza akatua huko yani.
Labda wasimhitaji hao wenyewe. Leo vizuri Edo.
Ehe. Haya.
Si umeelewa Oscar, labda
Nimekuelewa vizuri.
Nimekuelewa.
labda wenyewe waseme basi hatukuhitaji. Wao wenyewe waseme basi hatukuhitaji.
Sasa na nyingine tunaomba utoe thank you basi
Sasa kwenye upande wa thank you, kuna mchezaji mmoja huenda naye ikamkuta thank you, lakini haina asilimia kubwa, ipo 50 kwa 50.
kwenye timu hiyo hiyo. Nani huyo? Nani huyo?
Subiri utasikia tu thank you. Yaani huyo mchezaji watu wanamdiskasi kwamba sasa amekuwa utovu wake wa nidhamu umepitiliza. Yaani wamechoshwa na utovu wake wa nidhamu.
Wa timu gani?
Nyuma mwiko.
We tuache.
Ah, daima mbele.
Daima mbele.
Nani huyo?
Sasa wewe utajua tu nani mtovu wa nidhamu, utajua mwenyewe humo. Mimi nimekupa tu.
Mzawa mgeni?
Mzawa, usafirisha akili hiyo.
Tunarudi Momo.
Jana na leo. Jana na leo.